Mungu alikuambia uwe mwema, usamehe na upende. Lakini kuna mambo matano ambayo hakukusudia uyaseme. Sio kwa marafiki, sio kwa familia, na wala sio kwa watu unaowaamini zaidi. Kwa sababu baadhi ya kweli ni takatifu, na mara unapozisema unaalika vita vya kiroho. Usiogope. Katika video hii tutajadili kuhusu yale ambayo Mungu hataki umwambie mtu yeyote. Namba 1. Usimwambie mtu yeyote hatua yako ijayo. Mungu anapokupa maono, si kwa ajili ya mjadala wa hadhara, ni kwa ajili ya maandalizi ya siri. Yusufu alijifunza hili kwa njia ngumu. Mara tu alipoizungumza ndoto yake, ndugu zake walimgeuka. Sio kwa sababu alifanya kosa, bali kwa sababu wito wake uliwafanya wakose faraja. Watu wengine watakushangilia hadi hatima yako ianze kuwahukumu kusimama kwao. Na ndiyo maana Mungu wakati mwingine huficha mipango yako, sio ili kukuadhibu, bali ni ili kukulinda. Unapozungumza mapema sana, unaalika maoni, mashaka na pingamizi la kiroho. Adui husikiliza ishara, hujifunza mienendo, hutafuta milango iliyo wazi, na maneno yako yanaweza kuwa mojawapo. Ndiyo maana Biblia inasema katika Mithali 29:11, mpumbavu hudhihirisha hasira yake yote, bali mwenye hekima huizuia na kuituliza. Baadhi ya maono hukuwa vizuri zaidi katika ukimya. Baraka zingine ziko salama zaidi katika siri. Huhitaji uthibitisho kwa kile ambacho Mungu amekithibitisha tayari. Wakati sahihi ukifika, matunda yako yatajitetea yenyewe. Hivyo usitangaze, jiandae. Usieleze, tii. Songa kimya kimya, omba kwa kina, na acha matokeo yako yahubiri kwa sauti zaidi kuliko maneno yako. Namba 2. Usimwambie mtu yoyote kila kitu ambacho Mungu alikuambia kwa siri. Baadhi ya mambo Mungu anayosema yamekusudiwa kwa ufunuo, sio mazungumzo. Mungu anapozungumza na roho yako, onyo, ndoto au msukumo, sio kila wakati ni jukumu lako kukieleza, kwa sababu watu wengine watadhihaki wasichokielewa, wengine watakipotosha, watakihoji au kupanda mashaka pale Mungu alipopanda imani. Mfikirie Mariamu. Malaika alipomwambia angebeba mwana wa Mungu, hakukimbilia kusema. Aliyahifadhi mambo hayo yote na kuyatafakari moyoni mwake. Luka 2:19. Kwa nini? Kwa sababu ufunuo hupoteza upya wake unapozungumzwa katika mazingira yasiyo sahihi. Kuna nyakati Mungu hunena kulinda, kufundisha au kuandaa. Na unapotangaza, unaalika sauti ambazo hazikukusudiwa kuathiri utii wako. Maagizo mengine ya kiungu ni kama mbegu. Ukizichimba mapema sana, hazitakuwa kamwe. Kwa hiyo linda kile Mungu alichozungumza. Sio kila neno limekusudiwa kwa umma. Baadhi yamekusudiwa kwa madhabahu yako, sio kwa hadhira yako. Kumbuka, ufunuo ni sarafu takatifu. Itumie tu pale palipo na utambuzi. Namba 3. Usimwambie mtu yeyote mema yako au kujitolea kwako. Katika ulimwengu unaopenda kuonyesha kila kitu, Mungu bado anathamini kile kinachofanywa kwa siri. Mathayo 6:3 inasema, Amin, nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Kwa sababu unapotafuta umakini kwa kile kinachopaswa kumheshimu Mungu, thawabu yako badilika kutoka idhini ya mbinguni kwenda makofi ya wanadamu. Watu wengine hufanya jambo sahihi, lakini hupoteza baraka kwa sababu wanataka lionekane. Wanaliweka mtandaoni, wanalitaja au wanalipenyeza kwenye mazungumzo, wakitumaini mtu ataona. Lakini Mungu hahitaji uthibitishe wema wako.
Tayari ameona. Unapojigamba juu ya utii wako, unaifanya sadaka ihusu wewe, si yeye. Na wakati unapobadilisha uaminifu kwa ajili ya kutambuliwa, pia unabadilisha thawabu kwa ajili ya sifa. Ndio maana Yesu alisema, sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Mathayo 6:4. Baadhi ya ushindi wako mkubwa zaidi hautawahi kuwa wa hadharani. Machozi yako, kufunga kwako, kutoa kwako vinaweza visionekane na watu, lakini vinapiga mwangwi kwa sauti mbinguni. Hivyo toa kimya kimya, omba sirini, penda kwa unyenyekevu, kwa sababu unapohifadhi sadaka zako kwa siri, Mungu huhakikisha matokeo yako hayawezi kupuuzwa. Namba 4, usimwambie mtu yeyote udhaifu wako wakati bado unapona. Kuna tofauti kati ya ushuhuda na jeraha. Ushuhuda ni kile unachokishirikisha baada ya Mungu kukuponya. Jeraha ni kile unachokilinda wakati bado analifanyia kazi. Watu wengi sana hufunguka kwa watu wasiostahili, wakitumaini faraja, lakini huishia kumpa adui silaha. Si kila anayesikiliza anajali, wengine hukusanya taarifa tu. Ndio maana Mithali 4:23 inasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Udhaifu wako ni ardhi takatifu. Si kila mtu amekusudiwa kusimama juu yake. Hata Yesu hakufunua kila kitu kwa kila mtu. Alikuwa na makutano, wanafunzi, halafu mduara wa ndani, na bado kulikuwa na mambo aliyoshirikiana yeye na Baba pekee. Ni sawa kuwa wazi, lakini uwe unaongozwa na Roho na si kuendeshwa na hisia. Shiriki mapambano yako na wale waliotiwa mafuta kuyabeba, na si wale tu waliopo kusikiliza, kwa sababu unapofichua maumivu yako mapema sana, una hatari ya kufungua tena kile Mungu anajaribu kufunga. Kwa hiyo hadi jeraha lako liwe ushuhuda wako. Kaa kimya, kaa katika maombi na mwache Mungu amalize uponyaji kwa siri. Namba 5, usimwambie mtu yeyote kila kitu kuhusu baraka zako. Si kila anayesherekea pamoja nawe anafurahi kwa ajili yako. Watu wengine hukusifu hadharani, lakini wanakuonea wivu sirini. Na kama adui hawezi kuiba imani yako, atajaribu kuiba mwelekeo wako kwa kugeuza baraka zako kuwa shabaha. Ndiyo maana wakati mwingine baada ya Mungu kukubariki, mambo ghafla huwa magumu, kwa sababu ulifunua kile kilichokusudiwa kubaki kimefichwa. Fikiria mamajusi waliomtembelea Yesu baada ya kumpata. Malaika aliwaonya wasimwambie Herode mahali mtoto alipokuwa. Baadhi ya baraka ni dhaifu, mpya sana kustahimili kufichuliwa. Neema ya Mungu ni kama mafuta mapya, lazima yafunikwe hadi yawe tayari kumwagika. Unapowaambia watu wasiostahili kile Mungu amekupa, wivu, shaka na laana zinaweza kufuata. Huo si ushirikina, hiyo ni hekima ya kiroho. Sherehekea kwa shukrani, si kwa maonyesho ya hadharani. Mshukuru Mungu kimya kimya kabla ya kuambia ulimwengu kwa sauti. Amani yako iwe uthibitisho kwamba umebarikiwa, si machapisho yako au ripoti zako za sifa, kwa sababu neema ya kweli haihitaji tangazo, hujifunua yenyewe kwa wakati wake. Kila siri ambayo Mungu anakutaka uilinde si kuhusu ukimya, ni kuhusu uwakili. Ndoto zako, mafunuo yako, sadaka zako, uponyaji wako, baraka zako, vyote ni kazi takatifu. Na unapojifunza kulinda kilicho kitakatifu, unatengeneza nafasi kwa Mungu kukizidisha, kwa sababu adui hawezi kushambulia kile asichokijua na watu hawawezi kulaani kile wasichokiona. Hivyo linda maneno yako kama unavyolinda moyo wako. Tembea kimya kimya, penda kwa kina, na acha maisha yako yazungumze kwa sauti zaidi kuliko midomo yako. Ukweli ni huu: Mungu hajaribu kukuficha mambo, Anakufundisha jinsi ya kulinda kilicho kwa ajili yako, kwa sababu unapojifunza kusonga katika ukimya, Mungu huanza kuzungumza kwa sauti zaidi rohoni mwako. Hivyo kabla ya kuwaambia watu ndoto yako inayofuata, baraka au mafanikio, jiulize, hii ni kwa urahisi wa watu au kwa utukufu wa Mungu? Umepata kitu? Tuambie nini unafikiri kwenye maoni. Vilevile usiache kuonyesha upendo kwa kuLIKE na kuSUBSCRIBE. Hadi wakati mwingine.